Na nikianza na gazeti la Mtanzania, habari kubwa hapa ikisomeka serikali ya JPM hatarini kutengwa Ulaya Marekani. Dr. Slaa anasa taarifa za mashirika ya fedha kuzuia uwekezaji. Habari nyingine ambayo imeandikwa na gazeti hili la Mtanzania ni Dr. Shein ambeba Hamadi Rashidi kumbana Maalim. Hili ni gazeti la Mtanzania. Gazeti la Mzalendo lenyewe habari kubwa ikiandikwa Dr. Shein ateua mawaziri wapya, aunda wizara 13 wakongwe maarufu waachwa. Na habari nyingine ni mtoto auawa na tembo, wanakijiji walipa kisasi. Ni habari hii kutoka huko mkoani Arusha. Bulembo amuonya Lowassa. Habari hii nayo ikiandikwa katika gazeti hili la Mzalendo Jumapili ya leo. Gazeti la Habari Leo, wanaomiliki migodi watakiwa kuacha kazi, ndivyo anavyoandika gazeti hili la Habari Leo. Lakini habari ya Dr. Shein katika uteuzi wa baraza lake likiwa hapa vile vile katika gazeti hili la Habari Leo likiandika wapo mabalozi Karume na Amina. Hamadi Rashidi ailaumu CUF kukwamisha serikali umoja wa kitaifa, asema kama Sefu hamtambui Mungu anamtambua. Naam. Na habari nyingine ambayo imeandikwa na gazeti hili la Habari Leo, tutatumia rasilimali za ndani kujiletea maendeleo. Gazeti la Majira Jumapili lenye likiandika Shein, habari hii ya uteuzi ikiwa karibu katika magazeti mengi ya leo na sura nyingi mpya. Hamadi Rashidi naye aula apunguza wizara aujibu msimamo wa CUF. Gazeti la Majira lina habari picha hapa ikimwonyesha Waziri Mkuu Kassim Majaliwa akikagua mashina ya MRI katika hospitali ya Benjamin Mkapa iliyopo katika Chuo Kikuu cha Dodoma baada ya kufanya ziara hospitalini hapo. Urudishaji ardhi. Mahakama za mwanzo Kishapu za tupiwa lawama. Naam, katika gazeti tukiangazia gazeti la Sunday News nalo Jumapili hii ya leo, habari kubwa ni hiyo ya uteuzi wa baraza la mawaziri ambao umefanywa na Dr. Shein, ambapo wapinzani nao wamepata nafasi ya kuingia katika baraza hilo la mawaziri. Gazeti hili la Daily News, habari nyingine ni kuhusiana na mamlaka ya reli kati ya Tanzania na Zambia kuja na sheria kwa wale ambao wanaohujumu miundombinu. Tuangazie kurasa za michezo kwa haraka haraka. Gazeti hili la Sunday News likielezea kuhusiana na mtanange wa jana Al Ahly, ambapo inaiweka Yanga katika nafasi tata baada ya kutoka sare hiyo, na Azam kumenyana na Esperance hii leo. Tuangazie gazeti la Sport likiandika bahati yao, Martin Jol asema Yanga wanajua eti 1-1. Da, Al Ahly yasema Simba asanteni kwa kuja. Ndanda Kosovo afariki dunia. Leteraha linaandika Pluijm asema tunaenda kuwafungia kwao. Simba yampa jeuri kocha Al Ahly. Gazeti la Sports Leo lenyewe nalo likisema mikakati ya Simba lazima ukae. Na tunamalizia na Dimba lenyewe linasema ngoma mbichi, Yanga Al Ahly nguvu sawa, Pluijm asema kitaeleweka Misri. Naam, Gabriel, ndio awamu ya kwanza hii ya mapitio ya magazeti. Awamu ya pili ni pale saa 2 kasoro.